Simulizi yetu inaitwa Mtoto wa Masikini. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I'm boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Tulishati ule ambao Telesia alikuwa tayari amekwisha kutoka kwa meneja katika ofisi yake, baada ya kuwa meneja alimwomba Telesia kwamba ili aweze kumwajili katika kazi inambidi kwanza atoe rushwa ya ngono. Hiyo yote ni kutokana na kuwa Telesia amezaliwa katika familia ya kimasikini, lakini pia mama yake yuhoi bin taban. Yuhoi bin taban, kutokana na kwamba mama yake ni masikini wa kutupa. Telesia aliumia sana baada ya kuona baba mwenye nyumba amekuja kudai pesa na ningali mama yake hana chochote. Hivyo maamuzi yake ya mwisho ilikuwa ni kwamba ni bora aende tu kukubali, aende kushiriki tendo la mapenzi pamoja na meneja ili meneja aweze kumwajili katika ofisi hiyo. Sasa tuliishia wakati ambao Telesia anatoka ofisini, mawazo mengi akilini mwake, anajiuliza maswali mengi sana. Na utoa utu wangu, yaani mimi naenda kutoa utu wangu leo, yaani kwa ajili ya kupata kazi, yaani nautoa utu wangu da. Hatimaye leo iliisha na hatimaye kesho ikafika, na kesho ikifika, basi kwa roha sahihi tunasema kwamba leo ni siku nyingine. Leo ni siku ya pili sasa, na sasa ni asubuhi na mapema. Telesia tayari amekwisha kumaliza kumpatia meneja kile alichokitaka. Teresia tayari amekwisha kutoa rushwa ya ngono kwa meneja ili meneja aweze kumpatia kazi Teresia. Sasa Teresia yuko njiani akielekea nyumbani. Teresia njia nzima alikuwa akijiuliza, akijiliza pamoja na kujilaumu sana kutokana na kwamba ametumia mwili wake kama kinga ya kupata kazi. Telesia anaiita sasa bajaji na hatimaye anapanda kwenye bajaji, na sasa bajaji inampeleka mpaka nyumbani kwao. Teresia wakati alipokuwa nje alikuwa akilia sana, lakini alipoingia ndani aliingia kwa furaha, furaha yenye bashasha na kumkumbatia mama yake aliyokuwa amekaa kwenye sofa. Kisha Telesia akasema, "Mama, tayari nimeshapata kazi mama. Meneja ameniambia kwamba nitaanza kazi kesho na nitakuwa nikilipwa 900,000 kwa mwezi pamoja na marupurupu." Mwanangu, Mungu ni mwema mwanangu. Hatimaye mwanangu umepata kazi mwanangu. Hongera sana mwanangu. Asante mama, asante sana. Lakini mwanangu, umeipataje sasa hiyo kazi? Maana si meneja alikuambia utoe shilingi 500,000 ndo akupe kazi? Ni kweli mama, ni kweli meneja aliniambia nitoe 500,000 kisha ndio anipatie kazi. Lakini mama, baada ya kuwa baba mwenye nyumba amekuja kutudai pesa yake, mimi nilienda kwa meneja kumuomba sana, kumpigia magoti, Anisaidie, anisaidie, anipe kazi, nadaiwa nyumbani. Naye meneja alinionea huruma wakati ambao nilikuwa niko nalia mbele yake. Meneja alinihurumia na kuniambia kwamba kesho niende nikaanze kazi. Oh, mwanangu, hakika meneja ametusaidia sana mwanangu. Mshahara wa 900,000 tutamlipa baba mwenye nyumba 600,000 yake. Ah, huyo meneja ana moyo mzuri sana wa kusaidia watu. Ni kweli mama, meneja ana moyo mzuri sana. Yaani mwanangu, watu wazuri kama huyu meneja katika hii dunia hii, yaani wamebaki wachache sana. Maana wengine huwa wanaona wakiwaona wasichana wazuri kama wewe mwanangu, yaani kama wasipokuomba pesa basi watakuomba rushwa ya ngono. Yaani wasipotaka rushwa ya pesa mwanangu, watataka rushwa ya ngono. Lakini huyo meneja wako anaonekana ni mtu mzuri sana. Ni kweli mama, huyu meneja ni mtu mzuri sana. Sasa mama, acha mimi nikalale kidogo. Nikalale mama yangu, maana ninajihisi nimechoka sana, alafu nina usingizi mama. Telesia alikwenda chumbani kwake kulala. Maana ni kweli kabisa Telesia alikuwa ana usingizi wa kutosha. Alikuwa ana usingizi Telesia kutokana na kwamba jana usiku hakulala nyumbani, bali alilala hotelini akiwa pamoja na meneja. Telesia alipofika chumbani kwake, hakika lile tabasamu alilokuwa akilionyesha kumwonyeshea mama yake lilifutika kama ifikapo saa 1 jua linapozama na giza kuingia. Alijikuta anaanza kulia tu. Mungu wangu, Mungu wangu nisamehe sana. Nisamehe sana Mungu wangu, nimemdanganya mama yangu. Nimemdanganya mama yangu, Mungu nisamehe. Maana sasa ningewezaje kumweleza ukweli? Ningewezaje sasa kumweleza ukweli kwamba mama, eti mimi nimelala na meneja ndo maana meneja amenipa kazi? Ningewezaje kumwambia mama yangu? Mama yangu sangine ona mimi na tabia mbaya, tabia chafu. Mungu nisamehe. Nimeongea uongo kwa nia tu nzuri. Maumivu mengi ambayo anayo Telesia sio maumivu ya kitambo, bali ni ya muda huu na yamemtokea kwa sababu kile alichokifanya na meneja. Hatimaye sasa leo ni siku ya kwanza Telesia akiwa kazini. Hakika japokuwa Telesia alitoa rushwa ya ngono, ndio maana akapata kazi ya kuajiliwa kazini. Lakini Telesia anafurahia sana kazi yake, maana anaifanya kazi ya ndoto yake. Yaani kiufupi, Telesia ametimiza ndoto yake ya maisha. Telesia akiwa ofisini, basi ndani ya ofisi yake anaingia yule yule meneja. Telesia anampokea meneja kwa furaha na bashasha. Kisha meneja anaanza kwa kusema, Telesia. Be meneja. Kiukweli Telesia, wewe ni mwanamke ambaye unastahili kupewa vyote katika dunia hii. Kwa nini meneja? Kwanza, wewe ni msichana uliye mrembo sana. Pili, una nidhamu pamoja na heshima pia. Tatu, una elimu na pia unajitambua. Lakini nikwambie kwamba katika ofisi hii nimetokea kukuamini sana, japo leo ndio siku yako ya kwanza umeanza kazi. Hivyo nakuomba sana unisamehe kwa kile ambacho nilichokufanyia. Nisamehe sana Telesia, kwani hizo Zilikuwa ni tamaa zangu tu na wala sio tabia yangu. Yaani nilitamani sana uzuri wako, ndio maana hata nikatamani niweze kushare na wewe mapenzi. Nisamehe sana, nisamehe mno. Teresia, nakuomba unisamehe. Sawa meneja, mimi nimekusamehe sana. Nakuomba unisamehe tena. Nakuomba unisamehe leo duniani hata kesho kiama. Nisamehe sana. Sawa meneja, mimi nimekusamehe hapa duniani hata kesho kiama. Kiukweli najutia sana, ila kwa kuwa umenisamehe basi nimefarijika sana, nimebaki na amani moyoni mwangu. Teresia. Abe meneja, mimi wiki ijayo natarajia kusafiri kuelekea masomoni. Nitaenda Marekani kwa ajili ya kuongeza elimu. Hiyo yote ni kutokana na kwamba natarajia kufanya vitu vikubwa katika dunia hii. Hivyo basi mkurugenzi ameniambia nimteue meneja atakayekaimu nafasi yangu. Hivyo basi mimi nimekuchagua wewe. Wow, ni kweli meneja? Sasa ndo nimeanza leo tu kazi. Umeniaminije naweza kufanya? Kutokana na vyeti vyako, lakini pia mtu mzuri haihitaji utumie muda mrefu sana kumtambua. Ni wengi sana wamewapoteza watu wazuri kwa sababu wanataka kumla bata alafu wanataka kumchunguza sana. Siku zote nyama ya bata ni tamu kuliko ya kuku, lakini bata ukimchunguza sana anaweza akawa ni mbaya, nyama yake ni mbaya kuliko nyama ya kuku. Hivyo utambue kwamba uzuri wako wa vyeti, yani kama uliweza kufanya vizuri shuleni na Mungu amekusaidia umepata kazi ya ndoto yako uliyosomea, basi naamini kwamba hata nikikupa kazi ya ukai manager unaweza kuimudu vizuri. Wow. Aya, kweli manager? Ndiyo Teresia. Pia Teresia, mshahara wako utapanda, utakuwa ukilipwa. Mwanzoni mkataba wako uliandikisha kwamba unalipwa 900,000 kila mwezi, lakini sasa hautalipwa 900,000 tena, bali utalipwa shilingi milioni 1.5 kila mwezi. Asante sana meneja. Nashukuru. Teresia. Abe meneja. Nilikuwa na ombi kwako. Ombi gani meneja? Teresia, kama kuna mtu unampenda sana na una mpango wa kuolewa naye, basi ukifika wakati olewa naye. Lakini kama ikitokea nimerudi kutoka Marekani halafu nikakukuta bado haujaolewa, basi nakuomba mimi nikuoe. Meneja. Usianze kusita sita. Nimesema kwamba kama kuna mtu unaenda kuolewa naye kwa wakati huu, olewa naye. Lakini kama nikirudi nikakuta bado haujaolewa, naomba nikuoe mimi, kwa sababu Marekani naenda kukaa miaka 3. Kwa jinsi ulivyo na urembo wako hivyo, sidhani kama kuna mwanaume atakuacha. Lakini kama ikitokea wanaume wakawa hawajakuoa, basi nitaamini kwamba wewe ni mpango wa Mungu kuja kwangu ili uje kuwa mke wangu. Basi sawa, nimekuelewa meneja. Lakini nikuulize, kwa nini sasa umeniambia eti kwa nini umeniomba hivyo? Nimekuomba kwa sababu nataka kulipa fadhila kwa jinsi ulivyonisamehe. Maana nimeshiriki mapenzi na wewe kwa kulazimisha kama rushwa ili uweze kupata kazi. Kwa hiyo ningependa nikuoe tu ili niweze kusimama kama mume tu, ili nikutunze na niishi na wewe kwa upendo, nikikutendea mema katika maisha. Sawa. Sasa Teresia, mimi naondoka na sitakuja kesho ofisini. Hivyo maagizo yako yote nimeacha kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ukienda pale utakutana na utasaini, alafu wewe ndio utakuwa manager katika kampuni hii.
Nikutakie maisha mema. Na wewe meneja, nikutakie safari njema, uende salama, lakini pia urudi salama. Meneja aliondoka katika ofisi ya Teresia na kumwacha Teresia akiwa katika furaha ya kupandishwa cheo na kuwa meneja mkuu, lakini akiwa katika mawazo ya kumwazia meneja, maana meneja amemuomba kwamba kama akirudi alafu akamkuta Teresia akiwa bado hajaolewa, basi meneja ataomba amuoe Teresia. Sasa ni mwaka mmoja umepita. Teresia yeye yuko katika kazi yake ile ile, kazi ya umeneja. Anaishi vizuri sasa na mama yake, ameweza kumtibia mguu wake na ameweza kupona mama yake na kumfungulia duka katika eneo la jirani na pale ambapo walikopanga upya, maana pale ambapo walipokuwa akiishi awali waliamua kuhama. Sasa wanaishi katika nyumba nyingine. Wanaishi vizuri sana na wana upendo wa dhati kweli kweli. Sasa leo Teresia anaongea na mpenzi wake ambaye alikuwa amesafiri na kuelekea kijijini. Mpenzi wake ambaye ni Miki, yani Mikaeli. Mikaeli anamwambia Teresia, alo mpenzi wangu. Alo jamani, mama yangu mtarajiwa, habari zako kijijini? Mama mkwe anasemaje Miki jamani? Teresia bwana, mimi huku wazazi wamenichanganya wazazi. Wamekuchanganya nini jamani? Mbaba wangu, wamekuchanganya nini tena jamani huko? Baba na mama wameniambia kwamba nisirudi mjini, wamenitafutia mke nioe. Sasa mimi nimwambia sitaki kuoa, lakini wamelazimisha, wameniambia kwamba nisipooa huku basi mimi hawanitambui tena. Jamani, kwa hiyo umewambiaje? Mimi sijawaambia chochote. Mimi nimwambia na mimi na mwenzangu, ila ameniambia kama vipi tutakupa laana. Jamani mpenzi wangu, sasa mimi nije huko nioe,
Hapana bwana Teresia, wameniambia kwamba nioe mwanamke wa kijijini huku ili na mimi nihamie kijijini, maana maisha ya mjini yamenishinda, ili huyo mke wangu awe ananisaidia kulima.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi tu nimeona niwakubalie tu. Mimi nimeona niwakubalie tu sababu mimi naogopa, nimeogopa, nimeona niwakubalie tu. Mimi nawakubalia, mimi naogopa razi tu.
Jamani. Miki alikata simu na kuiacha machozi mengi yakiendelea kutoka. Machozi yalimtoka sana sana mwanamke huyu, maana alikuwa amewekeza mengi kwa ajili yake. Tangu zamani walikuwa wameahidiana kuwa watafunga ndoa, lakini ndio hivyo tena, Miki ameambiwa na wazazi wake hawezi kuoa mwanamke wa kijijini na hawezi kuishi kijijini. Analia kweli. Sasa Sohiba, ninakutoa kwa Teresia na nakupeleka kule ambako aliko Karunde. Ni nini kilimkuta Karunde mpaka leo hii analia na kujutia kutokana na kazi yake ya kujiuza? Karunde baada ya kuwa amefanya kazi ya kujiuza kwa miaka 2 na kufanikisha kujenga nyumba na kununua gari na kufungua saluni ya kike pamoja na duka la kuuzia majiko ya gesi. Lakini Karunde Karekwa kwa sasa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kupitia kazi yake ameugua ugonjwa huo na pia hana uzazi tena. Kutokana na kazi hiyo imemharibia sehemu zake za uzazi. Kwa hiyo ana maumivu mawili, kutokupata mtoto, yani kutokuzaa, Lakini pia na maumivu mengine kwamba ana virusi vya ukimwi. Hiyo ndiyo na hayo ndiyo yaliyomkuta. Anajutia sana kazi hiyo ya kujiuza.
Najuta mimi, laiti ningejua nisingekuja kufanya kazi ya kujiuza, ningebaki tu kule kijijini nikawa mkulima. Sasa hapa na hela ninazo, majumba ninayo, nyumba ninayo, gari ninayo, lakini sina afya. Da, yani kujiuza hakufai. Watu ningeolewa kijijini. Da.
Hayo ndiyo yaliyomkuta Kalekwa na kazi yake ya kujiuza. Ameambulia kupata virusi vya ukimwi, lakini pia ameambulia kutokupata uzazi tena. Sasa nakutoa huku na nakupeleka kule aliko Ismail. Ismail alifariki kitambo sana kutokana na ndagu ile. Yule njiwa alikuja kuichomoa roho yake, hakuna kilichomsaidia. Hivyo mali ambazo alizobaki nazo aliweza kudhirithi yule mwanamke pamoja na mtoto. Na hapo ndipo simulizi yetu inafikia mwisho, mwisho kabisa.